Naam, hii ni awamu ya pili ya taarifa za KTN leo weekend. Iwapo ndio unaungana nami, basi mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, upande wa lugha ya ishara tunasaidiana na Judy Kihumba. Karibu. Kwa kawaida kuwa na kitambi ni jambo ambalo huchukuliwa kwa urahisi, wengi wakiona kama ni ishara ya ufanisi au ukwasi, wanaume wengi wakionea fahari kuwa na kitambi. Hata hivyo, sayansi inaonyesha kuwa kitambi ni dhihirisho tosha kuwa afya yako si nzuri na huenda itachangia magonjwa ya moyo na mishipa na pia magonjwa ya kupumua na sukari. Mwanahabari Sada Hassan ana taarifa kamili.
Jamii moja katika taifa jirani la Ethiopia ina utamaduni wa aina yake ambao unaendelea kukuzwa na kuenziwa mno. Jamii hii inayofahamika kama Bodi inathamini wanaume kuwa na vitambi na kila mwaka sherehe huandaliwa mwezi Juni ili kumtambua mwanaume aliyenenepa zaidi baada ya kula vyakula maalum kwa kipindi cha miezi 6. Hapa nchini, utafiti uliofanywa mwaka 2015 kupitia Wizara ya Afya unadhihirisha kuwa asilimia 27 ya Wakenya wamezidi unene kupita kiasi, huku wanawake wakiongoza kwa asilimia 38.5 na wanaume wakifuata kwa asilimia 17.5. Daktari Dan Gikonyo, mtaalamu wa masuala ya moyo, anasema kuwa na kitambi ni kuwa na unene wa kupita kiasi katika sehemu ya katikati ya mwili wako na inahatarisha afya yako.
There are people now who accumulate fat at the mid region of the body, which are allowed the umbilicus. That's what we call truncal obesity. That is the type of excess body weight that is dangerous.
Unene kupita kiasi ni jambo lililodhaniwa kuathiri mataifa ya nje pekee, ila ni swala ambalo linaonekana kulikumba bara la Afrika. Kulingana na shirika la CDC, takwimu za unene wa kupita kiasi zimeongezeka maradufu tangu mwaka 1980.
Well, wanaume wanapenda tumbo kwa sababu kwa wengi inadhihirisha utajiri, social class, kitu kama hiyo.
Wanaume wengine wanapenda kitambi sababu wanadhania akiwa na kitambi hiyo ndio uwanaume.
Kitambi ikizidi sana ndio mbaya, lakini kale kadogo ya tucking ama kuweka shati vizuri sio mbaya.
Kulingana na Alice Atieno, mtaalamu wa mazoezi ya viungo, baadhi ya watu hufika kwenye vituo vya mazoezi kutaka kupunguza vitambi vyao.
A client comes to me, I have to do an assessment. First of all, you give me your medical report from the doctor. Another thing, I have to put you through a weighing machine. I have to take all the measurements so that we check on the progress. About the belly fat, what I normally do, I put you on diet first, because with workouts, it's only 20%. That is weight training. And then cardio training is 10%, and diet is 70%. So in as much as we are trying to reduce the belly fat, I have to put you on a diet. Yes.
Utafiti unaonyesha kuwa na mafuta kupita kiasi katika tumbo hupunguza uwezekano wa kuishi maisha marefu ikilinganishwa na watu ambao wana unene kupita kiasi katika mwili mzima.
The bigger your tummy is, the higher the risk of getting a heart attack. The higher the risk if it's combined with other things like high blood pressure, diabetes, which seem to be coexisting with this type of obesity.
You eat a lot of foods that are high in carbohydrates, more than what your body requires. So what basically your body will do is that your body will use the carbohydrates to derive the energy that it requires, and the excess energy will be stored in your body as glycogen, and then it will be stored around the waistline.
Kuna baadhi ya Wakenya ambao wamejikakamua kupunguza uzani wa miili yao kama njia ya kuishi maisha bora. Mfano, seneta wa Kakamega Cleophas Malala ni mmoja wa Wakenya ambao wamejitokeza kwa uwazi kuelezea jinsi uzito wa mwili wake uliweka maisha yake hatarini.
For you to finish the belly fat, it needs consistency. That is number one thing. And it's consistency and body type that determines how fast your belly fat will clear up. And also if you are disciplined with the diet. So normally, if a client is disciplined with the diet, yes, and consistent, normally it's a period of 1 year. Honestly speaking, it's 1 year. But within 3 months, 6 months, there must be significant changes.
What you learn to eat as a child is what you're going to eat most likely as an adult. So we should start this early, teaching about healthy lifestyle of diet in childhood.
Kulingana na wataalamu wa afya, kwa mwanadamu aliye na afya bora, kiuno cha mwanamke kinafaa kuwa chini ya inchi 35, ilhali kwa mwanaume kisizidi inchi 40. Sada Hassan, KTN News.
Haya, hivyo basi mtazamaji, iwapo wewe una kitambi, chunga sana, angalia lishe yako angalau uweze vile vile ukaimarisha afya yako.